Bosi wangu usinigonge.
Mimi nataka kwanza kama fundi anafanya kule. Sasa pale kwa saidia pia tuna haya kule.
Kwa Yuko kule kule kule. Karibu sana BM Executive Barbershop and Beauty Centre. Sijui nikusaidie na nini?
Kupata huduma, karibu ndani.
Anafanyiwa facial.
Kuja tu hapo.
Well, the uniqueness of it is a white family in the South making a black.
Hapa ni BX Barbershop ambapo tunanyoa, tuko na jumla ya viti 10 na kwa kujali wateja tuko na DSTV, tuko na local channels na pia tuna redio ya kucheza muziki ili wateja wako comfortable. Pia tuna extractors na fans na AC. Karibu ndani.
Hata kuroga mna mambo hayo.
Hii ni sehemu ya kuoshea. Mtu akishamaliza huduma ya kunyoa anakuja anaoshwa kwa jumla ya dakika kama 10 hivi. Anaoshwa na pia anamasajiwa kichwa, anatoka akiwa fresh. Akishamaliziwa anaingia humu ndani. Sasa nakukaribisha katika upande wa beauty. Kwa hivyo karibu ndani. Kuna hiki chumba cha kutengeneza uso. Huku ndani ndio wateja tunasafisha uso, ndio tunasema facial. Tunatumia utaratibu mzuri ambao nyuso zao tunazifanyia cleansing, tunazifanyia toning, tunafanyia moisturizing na pia tunazisteam ili akitoka hapa na kuwa at least ngozi yake iko nzuri. Na pia matauro tunahakikisha yako safi na kila kitu kiko sawa, kuna AC, na ili kushughulikia usafi tunakuwa tunaziosha na mashine. Na pia hapa tuna hot cabinet hapa. Hapa ndio zile taulo moto ambazo tunazitumia kwa kanda uso na tunazihifadhi humu ndani ili na zichemshe zinakuwa moto na tunazitumia kwa wateja. Sasa tunaenda upande huu. Haya, sasa nataka uje uone sehemu mahali watu wanapumzika. Hii ndio sehemu ambapo watu wanakuja kupumzika, si wafanyikazi, wateja wetu na wageni wetu wanakuja kupumzika hapa. Tumewawekea magazeti, burudani ya magazeti. Pia pale tuna DSTV, tuna TV na pia tuna vinywaji baridi tunawawekea ili kuwe na burudani nzuri, wakati wanapumzika kusubiria huduma. Kwa hiyo hii ni lodge, sehemu ya kupumzika, unasikia iko sawa sawa, sehemu ya kupumzikia. Kwa hivyo karibu tena. Sehemu nyingine ya kukatia nywele, karibu. Kuna hii sehemu, hii ni VIP executive huku ndani. Kwa hivyo tunaingia kama tume karibu. Sasa hii ndio sehemu tunaita VIP. Kuna viti vinne vya kunyolea na ni sehemu ambayo inajitegemea. Kuna DSTV pale, sehemu ya burudani, kuna redio, kuna local channels, ili at least mteja akitoka anaenda iko sawa. Kuna majarida ya kila siku ambayo tuna supply. Alafu tukishamaliza kuhudumu hapa, kuna sehemu ya kuoshea hapa. Karibu. Kuna sehemu hii ya kuoshea. Kwa hivyo mteja akimaliza kuhudumiwa anakuja tunamlaza hapa, alafu anaoshwa na anafanyiwa shampoo, conditioning, alafu anamasajiwa kichwa. Hizi ndizo baadhi ya dawa ambazo tunazitumia. Alafu pale ndani kuna choo na bafu yao. Kwa hivyo akitaka kujisaidia, hii ya VIP atakuja ikiwa humu ndani kuna choo, kuna sinki na kuna bafu kama anataka kuoga. Kwa hivyo inakuwa inajitegemea yote kwa jumla.
Karibu sehemu hii ya watoto, kama ulivyoona vile tunafanya humu ndani. Hii ni sehemu ya kunyolea watoto, ndio maana kuna hizi viti na pia kuna hizi magari zao za kuchezea, na hapa wanakuja wanahudumiwa, wananyolewa. Kwa hivyo hata hivi ikitegemea, kuna TV yao na pia kuna entertainment ya watoto. Ukimaliza kuhudumiwa, kuna sehemu yao ya kuosha. Kuna sehemu yao ya kuwaoshea. Kwa hivyo hapa ni maalum kwa watoto. Tunaona kuna hizi picha, katuni za kuwafurahisha. Naona hiyo sehemu ya watoto. Sasa tunakuja reception, lakini kwanza ni vizuri viatu zinakuwa hazina vumbi, kwa hivyo tunatoa vumbi na kwa pia kwa smart. Kwa hivyo nakufikisha tena kwa reception. Asante sana.
Karibu sana. Na hope ume enjoy maeneo yetu, umejionea, na kwa sasa naomba nikukabidhi mkurugenzi wetu kwa maelezo zaidi. Karibu sana.
Asante. Naitwa Beno Chelele, ndio mkurugenzi wa BM General Integrated Firms, ambapo ndani yake kuna BM Executive Barbershop and Beauty Center. Hii ni saluni ya kisasa kabisa, tunaamini iko peke yake Afrika. Ni saluni ambayo ina huduma nyingi ndani ya roof moja. Tuna professionals kwa maana ya staff ambao wote wame undergo training na tuna vifaa vya kisasa. Tuna sehemu tatu za kunyolea. Tuna sehemu maalum kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya kumuondoa uwezekano wa maambukizi kati ya wakubwa na watoto na mchanganyiko wa lugha. Tuna sehemu ya deluxe ambayo ni ya watu wa kawaida. Vile vile tuna sehemu ya VIP. Hii ni sehemu ni maalum kwa ajili ya watu maalum. Tuna huduma za kucha za miguu na mikono, tuna huduma za facial, full na half, lakini tuna sehemu moja special kwa ajili ya maharusi au mtu ambaye ana special occasion, anaweza akafanya service zote na akapata chumba maalum kwa ajili ya kuoga na akabadilisha nguo yake. Baada ya hapo tuna sehemu ya lounge, bila kusahau tuna huduma ya massage. Huduma zetu ni za uhakika. Tuko wazi kuanzia saa 12:30 mpaka saa 5 usiku. Tuko Kinondoni A, mtaa wa Sekenke, Dar es Salaam.
Sasa hii ndio BM ya zamani kabla ya kuhamia kule. Hapa tulikuwa tunanyolea vitu vyenyewe, vilikuwa hapa mpaka tunafanya facial, tunanyoa hapa ndani ofisini hapo. Hii sehemu ilikuwa pia ya kunyolea hii. Kwa hivyo tulikuwa tunafanya huduma, na huku ndani ndio tulikuwa tunaosha huku ndani. Kwa hivyo kule tuko sawa zaidi. TV ilikuwa hapo. TV ilikuwa hapo.
Weka pale unaopeleka.
Sasa ndipo tunafanyia huduma zetu zote za usafi, usafi wote wa wateja, kuoshea mataulo na gauni za wateja, kuzikausha, zote tunafanyia hapa ili ziwe safi.
Ilikuwa hapo kwenye
Hapa
kwa mlango. Ana kama unatoa toa. Ah, usizime huko. Wewe fungua tutazime.
sisi nifungue.
Kwa itazima.
Huyu ndio yule yule.
Bwana nini?